Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh?
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi.
I am not for this moment.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, umepona, umepona. Matendo ya Mitume sura ya 7, anza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Karibu. Karibu soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo?
Ndiyo.
Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni.
Akasema. Ndiyo.
Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim
Ndiyo. Ndiyo.
alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha.
Ndiyo.
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo, akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa, wala hakumpa urithi humu
Anza mstari wa 5 tena.
wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe miliki yake na ya uzao wake baada yake, alipokuwa hana mtoto.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa tena.
Amen.
Tunaendelea na maombi haya ya kongamano la ukombozi wa ardhi ambalo Yesu ametupa neema yake na baraka zake juu ya maombi haya na juu ya kongamano hili. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila kitu kinafanyika kwa kusudi lake. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na Yesu ametupa wakati huu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri ukatumia muda huu ukawa muda wa kipekee kwako katika eneo la ardhi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hatua ya kwanza, ninaamini kila mtu amekuja na udongo wa ardhi yake au mahali pa biashara au anapoishi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mahali pale ambapo unatarajia uone mafanikio kwenye maisha yako. Ni mpango wa Yesu ya kwamba kila mwanadamu apate kuua na apate kumiliki ardhi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima kila mtu amiliki ardhi. Yesu ametupa ardhi kubwa sana inayoitwa Tanzania. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Unayo nafasi ya kumiliki.
Ndio.
Lakini pia hata kama hujamiliki, kwamba hauna kiwanja, lakini bado unaishi juu ya ardhi, basi lazima hiyo ardhi itamkiwe mema kwa ajili yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Maombi haya ni muhimu sana na yanabeba na kuweka alama ya maisha yako kwamba uliombea ardhi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ngoja, kabla sijaendelea nikufundishe kitu hapa ukitambue.
Ndio.
Uko tayari?
Amen.
Kwenye hii madhabahu utapata kila siku kitu kipya, kwa sababu Yesu kwenye hazina yake hakaukiwi.
Ndio. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sikiliza. Toa ulimi wako. Fanya hivi utoe.
Kurudisha ndani ulimi wako. Ulimi wako ni kalamu. Katika tafsiri ya kiroho, kalamu sio hii ambayo tunaandikia kwa mikono yetu. Kalamu ya Mungu ambayo umepewa kwenye mwili wako ni ulimi. Niendelee au nirudi nyuma hapo kidogo? Nirudi nyuma tena. Anaanza upya. Ulimi huo ulio nao ndio kalamu ya Mungu. Nasema Mungu ili uelewe vizuri.
Ndio.
Maana pengine nikisema Yesu wengine hawaelewi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajua Wakristo wengi wanajua Mungu sana kuliko Yesu. Halo?
Amen.
Mungu ni fumbo. Mungu ni nini?
Ni fumbo. Ni fumbo.
Ndio maana Mungu hakuna anayeogopa kusema Mungu. Lakini ukisema Yesu kuna watu wanaogopa kusema Yesu.
Amina.
Sasa ndio utaanza kuelewa tofauti ni nini.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huo ulimi wako ulio nao, ulimi ulio nao ni kalamu. Namba 2, moyo wako ni ubao. Wangapi wamewahi kwenda shule? Hata kama uishia darasa la pili, si ulienda shule? Sasa wale wote walienda shule, kuna kitu kinaitwa ubao, kinakuwa pale mbele darasani, ubao. Alafu mwalimu anaandika kitu kwenye ubao. Maisha yako yale unaoyatamka kwenye ulimi yanakuwa kwenye kibao cha maisha yako. Ukisema jamani niacheni nakufa, umeandikwa anakufa. Kwa wachawi wanapokuja wanasema huyu anakufa, wanakutupia BP. Uwe makini sana unapoomba. Leo tuna maombi ya kuombea ardhi, na umeshika udongo na unaomba kwa ulimi wako, unatamka. Maana yake utakuwa umeandikwa kwamba wewe ulikombolewa katika ardhi.
Amina.
Maana yake maisha yako yamekombolewa. Hakuna ardhi itakayokurudisha nyuma tena kimafanikio.
Amen.
Hakuna ardhi itakayokurudisha nyuma tena kimafanikio.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ulimi wako ni kalamu.
Ndio.
Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi. Sema amen kubwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Zaburi 45 mstari wa kwanza. Soma hapa.
Zaburi 45 mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Moyo wangu umefurika kwa neno jema.
Moyo wangu umefurika kwa neno jema.
Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme.
Ayayaya. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Nasema.
Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi.
Sikiliza. Yesu aliposamehe dhambi alisema nitaondoa dhambi kwenye mioyo yao. Kwa maana nyingine, Yesu amefuta maovu yako kwenye moyo wako, akayafuta yote.
Amen.
Mwambie mwenzako, dhambi zinaondolewa moyoni.
Dhambi inaondolewa moyoni.
Mwambie tena.
Dhambi zinaondolewa moyoni.
Mwambie tena, dhambi zinafutwa moyoni.
Dhambi zinafutwa moyoni.
Kama ulikuwa umejiona ni mwenye dhambi, sasa umekuwa wa Yesu. Uwe na amani. Yesu ameshazifuta. Sema amen.
Amen.
Anza kutafakari na kuwaza. Mawazo ni yale yaliyoandikwa kwenye moyo wako.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Ilifika mahali kitabu cha Zaburi kikaandika sitakufa
bali nitaishi.
Bali
nitaishi.
Maana yake ni nini? Maana yake mtu aliona ni kifo, lakini ulimi ukaandika
sitakufa, Ndio.
na hakufa. Kwa wakati. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Inawezekana hata wewe unaambiwa una kansa, una ukimwi, una uvimbe, una typhoid. Wewe umeandika nini? Umeandika huo ugonjwa au umeukataa? Umeukataa. Nasema umeuandika au umeukataa?
Umeukataa.
Sema amen.
Amen.
Maombi haya tunayofanya ya kuombea ardhi, maana yake sasa kila ardhi inakwenda kukukubali wewe.
Amen.
Maana umeandikwa kwamba umekombolewa kwenye hiyo ardhi.
Amina.
Maana umeandikwa kwamba wewe umefunguliwa kwenye hicho kifungo cha hiyo ardhi.
Amina.
Maana yake ulimi wako ni kalamu.
Ndio.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Sasa twende kwenye somo letu. Twende kwenye somo letu. Andika, miguu iletayo urithi juu ya ardhi. Miguu iletayo urithi. Hakuna urithi bila ardhi na hakuna urithi bila miguu. Saidie Yesu kama nafundisha vitu vikubwa sana. Yesu anisaidie upate kuelewa.
Amen.
Ngoja nirudie. Kichwa cha somo kinasemaje? Angalia, nishawaacha watu hapa.
Miguu iletayo urithi juu ya ardhi.
Rudia tena. Miguu iletayo urithi juu ya ardhi. Tena tena.
Miguu iletayo urithi juu ya ardhi.
Ukisoma ile Matendo 7 mstari wa 5 imesema wala hukumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu.
Ndio.
Muulize mwenzako, kwenye hii Mwanza mguu wako una urithi? Sema amen. Sasa ngoja nikusaidie. Kuanzia leo mguu wako utaanza kuwa na urithi.
Amen.
Kinachorithi kwenye ardhi ni miguu. Miguu ndio inayorithi kwenye ardhi. Mikono inatenda. Kazi ya mikono ni utendaji. Miguu ndio inayopokea baraka na kurithi. Ndio maana ukisoma Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekayo nini? Injili. Haisemi mikono yao ni mizuri sana, inasema miguu yao ni mizuri wapelekayo nini?
Injili.
Maana yake injili na kumiliki inakaa kwenye miguu, na miguu ni urithi.
Amen.
Nigonge kidogo. Ukasikia mtu amepata ajali mguu umekatika, maana yake ameondolewa urithi. Ipo wangapi tuko pamoja hapa?
Amen.
Wangapi tuko pamoja hapa?
Amen.
Wangapi tuko pamoja hapa? Amen. Wangapi wanataka kubaki na urithi wao? Leo. Leo na kesho lazima miguu yako Ipokee urithi.
Amen.
Lazima miguu yako ipokee nini? Urithi. Sikia, hizi ni habari za Ibrahim. Ibrahim anataka kubarikiwa. Mungu anamwambia toka kwenye nyumba ya baba yako. Umenielewa? Maana yake ni nini? Nataka nikupe urithi wako.
Amina.
Nataka nikupe urithi wako.
Wako.
Maana yake ni nini? Yesu alikuwa anataka kuthibitisha kwamba ule umiliki lazima mmiliki kwa amiliki, yani apokee zile baraka za umiliki kwenye miguu yake yeye kama yeye, ili aje kuinua baraka za kifamilia.
Amina.
Sema amen. Amen. Sema amen kubwa. Amen. Sema amen kubwa. Amen. Sema amen kubwa. Amen. Sema amen kubwa. Amen. Ibrahim anaambiwa toka. Kinachozungumziwa hapo ni ardhi. Ni ardhi. Sikia hili neno. Yesu alisema nabii yoyote ataheshimiwa, lakini sio nyumbani kwake. Maana yake yale mamizimu na maroho yaliyokaa kwenye ardhi, ukiwa umezaliwa hapo, ukiwa uko hapo, yanakutambua na hayataki ufanikiwe, yanataka ufanikiwe ukiitii mizimu ya kwenu. Ukipingana nayo yanakuharibia maisha. Kwa hiyo unapoambiwa jitenge na mizimu, kwanza mizimu haikuwa na Yesu. Hilo la kwanza. Maana watu wengi wanapoambiwa jitenge na mizimu hawaelewi. Mizimu haikuwa Yesu. Kwa lazima mizimu ujitenge nayo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Maana yake kwenye maombi ya kuombea ardhi, maana yake unakwenda kujitenga na mizimu iliyokamata maisha yako kupitia ardhi, iliyosema usifanikiwe, iliyosema usiolewe, iliyosema usijenge, iliyosema usisome, iliyosema usiokoke. Kuna mizimu iliyokataa watu wasiokoke na iko kwenye ardhi, na dini inakaa kwenye ardhi. Inakaa kwenye nini?
Kwenye ardhi.
Inakaa kwenye nini?
Ardhi.
Kwenye ardhi. Na mtu anapokea zile roho za mizimu kupitia kwenye ile ardhi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Okay. Kuna kitu ambacho nimewafundisha mara nyingi, nitarudia leo kuwafundisha tena, ili wale ambao kupata neema ya kusikia wasikie tena. Nikuulize swali. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaamini Yesu ana nguvu zaidi ya nguvu zote, na tunaamini Yesu ni Mungu mkuu.
Amina.
Kama unaafikiana na mimi sema ameni kubwa.
Amen.
Yesu wakati anafanya huduma akionekana kama mwanadamu, maana walikuwa wanamuona. Kuna wakati Yesu alikutana na mtu aliye kipofu. Aliye nini? Aliye nini?
Kipofu.
Aliye kipofu. Yesu akataka kumuombea, lakini kabla Yesu hajamtamkia kupona, hakufanya chochote Yesu, bali alimshika yule kipofu mkono akamtoa nje ya kijiji. Hakumwombea ndani ya kijiji, alimtoa ndani ya nini? Nje ya nini?
Ya kijiji.
Kuna mahali lazima utolewe kwanza.
Amina.
Mwambie mwenzako kuna mahali lazima utolewe kwanza.
Kuna mahali lazima utolewe.
Mwambie kabla ya kuombewa.
Kabla ya kuombewa.
Kuna mahali lazima utolewe.
Kuna mahali lazima.
Kuna mahali lazima utoke.
Kuna mahali.
Hebu ngoja tusome hapo. Ngoja tusome hapo. Marko. Watu wengi tena na wengi nao sema ni Wakristo. Wengine huwa wanatucheka, wanatushangaa. Hawa watu kila siku kemea mizimu. Mizimu ni nini? Ngoja tukuonyeshe mizimu ni nini. Marko sura ya 8 mstari wa 22 hadi ule mstari wa 26 utagundua pale tatizo lilikuwa ni kwenye ardhi. Kwenye ardhi. Hivi unafahamu, kabla hujasoma, unafahamu ya kwamba mazingira yanaweza yakakubadilisha ukafanana na mazingira unayoishi? Kwa mfano, kuna ukienda kwenye yale majiji ya Bwana Yesu atukuzwe. Kwa mfano Dar es Salaam. Unakaa wapi? Masaki. Aise, Masaki bwana, watu matajiri kule. Sio kama umenielewa sawa sawa. Halo? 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 Na ni kweli unakuta kule Masaki wanakaa watu wa aina fulani fulani.
Ndio.
Halo? Halo? Hujawahi kuona maeneo yana roho?
Ndio.
Hujawahi kufika kwenye maeneo ya jeshi? Yaani eneo la jeshi ukifika, yaani hata kama hujaingia jeshi unasikia tu harufu ya jeshi jeshi. Sio kama unanielewa sawa sawa.
Ndio.
Hata unataka kutupa takataka usitupe, sasa hili eneo la jeshi. Hujaona mwanajeshi, hujaona? Lakini unaambiwa ile eneo la wana
Jeshi.
ardhi na harufu ya jeshi. Sema amen.
Amina.
Hey, hii ni madhabahu ya uzima na amani, ardhi na uzima na amani.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen.
Kila kitu kina nguvu katika ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Kiwanja kishaambiwa hichi ni kiwanja cha ndege. Yaani ukifika tu unasikia harufu ya ndege. Kwa sababu ile ardhi inapokea. Narudia, ardhi inapokea kile kilichotamkwa. Na wewe leo anza kutamkia hiyo ardhi unachotaka kitokee kwenye maisha yako.
Ndio. Amen, amen, amen.
Anza kutamkia kile unachotaka kitokee.
Kabisa, kabisa.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Soma sasa pale.
Marko 8:22 mpaka 26, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akafika Bethsaida,
Bakafika Bethsaida.
wakamletea kipofu.
Wakamletea nani? Kipofu.
Kipofu, wakamsihi amguse.
Endelea. Akamsihi amguse. Bethsaida ilikuwa ni kijijini. Endelea.
Akamshika mkono yule kipofu.
Yaani Yesu walimsihi Yesu amguse ili huyu kipofu apone. Badala Yesu kumgusa apone, Yesu akafanya nini?
Akamshika mkono,
Alafu alipomshika mkono akafanya nini?
akamchukua nje ya kijiji.
Aya. Hakumwombea kwanza, alimtoa nje ya kijiji.
Amina. Akamtemea mate ya macho.
Hapa sijui kama umewahi kusikia fundisho hili. Nisikiliza hapa. Na ni kitabu cha Marko.
Ndio.
Hichi mahubiri ya Yesu. Watu wengi wamefungwa na nguvu ya kimizimu. Halo?
Amina.
Huwezi ukatambua mpaka uelewe, mpaka ufundishwe.
Amen.
Sasa jiulize, hivi Yesu na upako wote ule, kulikuwa na haja ya mtu kumtoa kijijini? Si ni kumwekea tu mkono, ona anaona.
Ndio.
Kwani utoke kijijini? Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Sikia pale. Akamchukua akamtoa wapi?
Nje ya kijiji.
Hiyo ni namba, sema namba moja.
Namba 1.
Aya, namba mbili ni nini?
Akamtemea mate ya macho.
Akamtemea mate ya nini?
Ya macho.
Sema maji. Leo mate ya Yesu ni maji ya uzima na amani.
Amen.
Hujanielewa ninachosema hapa. Narudia tena. Leo tunayo mate ya Yesu. Na mate ya Yesu ni maji ya uzima na amani.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Akamtemea mate.
Mate.
Mate ni maji.
Ndio.
Mate ya nini? Ya macho. Maanake mizimu ya kwao na ile ardhi ya kwao ilimpiga upofu.
Ndio.
Alafu Yesu akamtoa kijijini. Alafu akamtemea mate machoni.
Ndio. Ndio.
Endelea.
Akamwekea mikono yake.
Alafu namba ngapi hiyo?
Namba 3.
Namba ngapi hiyo?
Namba 3.
Namba 3 akamwekea nini?
Mikono yake. Akamuuliza, waona kitu?
Akamuuliza, unaona kitu?
Akatazama juu.
Akatazama juu.
Akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Akasema, karudi kijijini. We, karudi kijijini. Karudi kule kule. Maana yake kule kijijini walikuwa wanatambikia kwenye miti.
Ndio.
Alipofunguliwa mara ya kwanza hakuona watu, aliona miti ya kwao kijijini.
Ndio.
Hebu angalia. Afu watu wengi hawajajua. Hakuna mtu ambaye Yesu alimwombea mizimu, Yesu alimwombea mara 4.
Amina.
Nigonge nisigonge?
Gonga baba.
Maombi ya kutoka kwenye mizimu lazima uwekewe mikono.
Amina.
Unaona Yesu akamwekea nini?
Mikono.
Ndio maana watu wengi wanashindwa kufunguliwa kwa sababu mara nyingi hawapendi kuombewa kwa kuwekewa nini?
Mikono.
Mtu anakatiza mwaka mzima hajawahi kuombewa kwa kuwekewa mkono. Haya matatizo yanakaa pale.
Ndio.
Angalia kilichotokea pale.
Mstari wa 25. Ndipo akaweka tena mikono yake juu.
Yaani fikiria, Yesu anarudia kuweka tena mkono. Yesu anamwombea mtu, anarudia kumwekea mkono tena. Yaani maana yake huyo kama ni kuhani itakuwa awekewe mkono mara 100.
Amen.
Yaani hujanielewa ninachosema hapa.
Amina.
Yesu mwenye nguvu ya mtu aliyekufa siku 4 anamwambia njoo nje, mtu anatoka, lakini wa mizimu alimwombea mara 4.
Amina.
Ndio maana kiwango cha kutoka kwenye mzimu ni kiwango cha wewe kukaa muda mrefu kwenye maombi na kwenye uwepo wa Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Unajua wanangu, nawafundisha vitu vilivyo hai.
Amina.
Mimi nilikuwa nateswa na macho sioni, na cheti kwamba hutaweza kutoa hivi macho bila miwani wewe, madaktari, na nikanunuliwa miwani ya thamani ya macho. Kifua kilikuwa kinaniuma muda wote, ni kukohoa kifua koko, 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 kama kuku. Sisumuli mtu mwingine, nazungumzia mimi. Twende kwenye malaria. Baada ya wiki 2 malaria, baada ya wiki 3 typhoid, black currant ile matunda mzabibu ya black currant, ile chupa kubwa hivi, ninywe ili damu iongezeke. Majani na kula kama ng'ombe, damu iongezeke mwilini, haiongezeki. Mizimu. Nilipojua ni mizimu, leo macho yanaona sawa sawa, hakuna tena kukohoa, hakuna malaria wala shangazi yake na malaria wala na mjomba wake na typhoid.
Amen. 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 Kabisa kabisa.
Mpaka leo ilikuwa ni mizimu, sio ugonjwa.
Amina. Ndio.
Watu wengi wanasema ni magonjwa, sio magonjwa, ni mizimu. Malaria, unatibiwa malaria, umeka malaria, umeka.
Malaria, unaenda UTI, unaenda UTI, ngoja nianike nguo ya ndani kwenye jua, inagongwa na jua inatoka UTI, unaenda kidogo tena UTI, ngoja nibadilishe choo, labda hichi choo cha kukaa ndo kinasumbua, naanza cha kuchuchumaa, unaanza cha kuchuchumaa, hiyo UTI. Sasa huo sio ugonjwa, ni mizimu. Okay, na unajua unapoongea mambo ya kiroho ni ngumu sana watu kuyaelewa. Yaani akiwa na afya tu njema ni kosa, lazima uwe mgonjwa. Alafu kuna mizimu ambayo wenyewe kila mwaka lazima wazike watu kwenye ukoo. Yaani unakuta ukoo haupiti hivi mwaka, yaani mwaka tu umeisha hivi, haiwezekani, lazima kuna kamsiba. Lakini hiyo yote kupitia maombi ya ukombozi wa ardhi, nasema wewe hawatakuweza.
Amen.
Nasema wewe hawatakuweza.
Amina.
Endelea pale, ehe.
Akaweka tena mikono yake juu ya macho
Akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
yake, naye akatazama sana,
akatazama sana, akawa mzima.
akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Sasa wazi wazi. Sikia maelekezo ya Yesu. Hayo maelekezo, yaani baada ya uponyaji kuna maelekezo. Mwambie mwenzako baada ya uponyaji kuna maelekezo.
Baada ya uponyaji kuna maelekezo.
Sasa ngoja niwasaidie kitu hapa. Kila kitu baada ya kupokea, omba maelekezo.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Ulikuwa unahitaji mtoto, Yesu amekujalia, umeshika mimba, umeenda kuzaa. Baada ya kutoka kwenye uzazi, omba maelekezo.
Amina.
Ulikuwa unaomba Yesu akutendee mema, akupe kazi. Baada ya kupata kazi, omba maelekezo.
Ndio.
Ulikuwa unataka muujiza fulani, Yesu amekutendea. Ulikuwa unaomba mume, Yesu akakupa mume, akakupa mke. Baada ya hapo, omba maelekezo. Sasa sikiliza, baada ya huyu mtu kufunguliwa, Yesu anampa nini? Maelekezo.
Maelekezo.
Maelekezo gani Yesu anampa?
Mstari wa
Angeuliza tu jamani, sasa atazikwa wapi? Yesu amemwambia hata kijijini asife.
asiingie.
Sio wote, sio wote,
Wote.
sio, ila kuna baadhi ya watu, simaanishi hapa, na maanisha ni general.
Wote.
Kuna baadhi ya watu kutokana na shida walizo nazo anatakiwa asiingie tena wapi? Mwambie mwenzako, kwani hajasema usiingie kijijini? Sema amen kubwa.
Amina.
Tunamzungumzia yule aliyeponywa na Yesu.
Ndio.
Yesu akamfuata akamwambia, akamchukua. Maana nafikiri kule kulikuwa na kelele kelele, akaona huyu mtu nikimwambia hapa hata nielewa vizuri, kwa nikaongea naye akiwa na utulivu. Yesu akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Alipofika pale akamwambia, kuanzia leo usiende kijijini.
Amina.
Tafsiri yake ni nini? Akienda kijijini tatizo linarudi.
Ndio.
Sasa si kila shida, sema si kila shida na si kila tatizo, ila kuna watu wana vifungo ambavyo akirudi yale.
Si kila
Ukitaka kujua hilo, ukitaka kufahamu hilo, natoa mfano. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani huu ni mfano, natoa mfano ambao umezoeleka kwa watu wengi. Unaweza kukuta mtu saa nyingine kaokoka kabisa vizuri, kaokoka vizuri kabisa, yuko mjini kaokoka vizuri, lakini unashangaa, Bwana Yesu atukuzwe, akirudi anaanza kuwa mlevi, au anaanza kushiriki mambo ya mila, au anafanya yale yale yanayofanyika wapi? Kijijini. Ngoja nikusaidie. Vijiji vyote, vijiji, ukienda kijijini utakuta watu wana tabia aina hii. Uongo kweli?
ukweli.
Nasema uongo kweli?
Ukweli.
Yaani ukienda kijijini, asilimia kubwa, sio asilimia zote, asilimia kubwa wanakaa club.
Pombe. Yaani wanakuwa na tabia zinazo